Wa Uingereza mwenye umri wa miaka 96. Taarifa iliyotolewa na kasri la Buckingham imesema baada ya uchunguzi wa afya uliofanywa leo asubuhi, madaktari wa Malkia Elizabeth wamependekeza awekwe chini ya uangalizi maalum bila kutoa maelezo zaidi. Msemaji wake amearifu kwamba Malkia Elizabeth ambaye kwa sasa yuko kwenye kasri la Balmoral huko Scotland anaendelea vizuri. Hata hivyo, taarifa zinasema watoto wake wanne ikiwemo mwanamfalme Charles ambaye ndiye mrithi wa kiti cha ufalme wamewasili kwenye kasri hilo kuwa karibu na malkia. Wajukuu zake pamoja na wanafamilia wengine pia wako njiani kwenda huko Scotland. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss amesema unafuatilia kwa karibu taarifa za afya ya Malkia Elizabeth. Washington. Serikali ya Marekani leo imeidhinisha msaada ziada wa dola bilioni 2 kwa Ukraine na mataifa jirani ili kuyawezesha kununua vifaa vya kijeshi kutoka Marekani kwa dhima ya kuongeza uwezo wake wa kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi. Tangazo kuhusu kitita hicho cha fedha kinachojumuisha pia mikopo limetolewa wakati waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken anafanya ziara ambayo haikutangazwa nchini Ukraine leo kwa lengo la kuonyesha uungaji mkono. Msaada huu mpya ni nyongeza ya dola nyingine milioni 675 zitakazotolewa na Marekani kwa Ukraine, ambazo taarifa yake imetangazwa na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin katika mkutano wa washirika wa Ukraine unaofanyika nchini Ujerumani. Kwa jumla, tangu mwaka 2021 utawala wa Rais Joe Biden umekwisha ipatia Ukraine msaada wa kijeshi wa dola bilioni 15.2. Moscow. Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin amesema leo kuwa vikwazo vya mataifa magharibi kutokana na kampeni ya kijeshi ya Moscow nchini Ukraine vimeshindwa kuteteresha uthabiti wa kifedha Urusi. Akihutubia mkutano wa masuala ya kifedha mjini Moscow, Mishustin amesema mataifa yaliyoiwekea vikwazo Urusi hayajafanikiwa kutimiza lengo kuu la kuvuruga uthabiti wa kifedha wa taifa hilo. Hata hivyo, amekiri kwamba ukuaji uchumi wa Urusi umeanguka kutokana na vikwazo vya mataifa magharibi, lakini amesisitiza hilo halijaleta uharibifu mkubwa. Amesema uchumi wa Urusi umeanguka kwa zaidi ya asilimia 1 pekee katika miezi 6 ya kwanza mwaka 2022, tofauti kabisa na matazamio ya kutokea mdororo mkubwa wa kiuchumi nchini humo kutokana na athari za vikwazo. Mataifa mengi ya magharibi yaliadhibu Urusi kwa vikwazo vikali vya kiuchumi baada ya nchi hiyo kuivamia kijeshi Ukraine mnamo mwezi Februari. New Delhi. Serikali ya India imesema vikosi vya jeshi lake na vile vya China vimeanza kuondoka kutoka eneo la mpaka wa Gogra uliopo magharibi mwa safu za milima ya Himalaya kiasi miaka miwili tangu kutokea makabiliano yaliyotia doa mahusiano ya kidiplomasia baina ya madola hayo mawili. Kupitia taarifa iliyotolewa leo, India imesema wanajeshi wa pande hizo mbili wanaondoka kutoka mpakani kwa utaratibu ulioandaliwa vizuri bila kuweka rehani usalama wa eneo hilo. Tangazo hilo limetolewa kuelekea mkutano unaotarajiwa wiki ijayo kati ya rais wa China Xi Jinping na waziri mkuu wa India Narendra Modi utakaofanyika nchini Uzbekistan. Eneo hilo la mpaka limekuwa kitovu cha mvutano wa miaka ya karibuni kati ya China na India, na makabiliano yaliyotokea mwaka 2020 yalisababisha vifo vya wanajeshi kadhaa wa kila upande. Tangu wakati huo kumekuwa na duru 16 za mazungumzo yaliyofanikisha kufikia uamuzi wa kila nchi kuondoa vikosi vyake. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Frankfurt. Benki Kuu ya Ulaya leo imetangaza kupandisha kiwango cha riba kwa hadi asilimia 1.25 ambacho ni kikubwa zaidi kuwahi kuafikiwa kwa zaidi ya muongo mmoja, ikilenga kudhibiti mfumuko mkubwa wa bei barani Ulaya. Uamuzi huo umefikiwa baada ya kikao kilichofanyika leo mjini Frankfurt cha maafisa ngazi ya juu wa benki hiyo inayosimamia sera za kifedha kwenye kanda ya mataifa yanayotumia sarafu ya euro. Taarifa iliyotolewa na benki hiyo imesema kiwango cha riba huenda kitaendelea kupanda kuelekea mwishoni mwa mwaka huu, katika wakati chombo hicho kinatoa kipaumbele kwenye kupunguza mfumuko wa bei licha ya kitisho cha kutokea mdororo wa kiuchumi. Kwa miezi kadhaa sasa, watunga sera barani Ulaya wamekuwa na wasiwasi kwamba mfumuko wa bei ambao tayari umefikia viwango vya kuvunja rekodi utapindukia tarakimu mbili na kuzidisha mzigo kwa umma na serikali za mataifa ya bara hilo. London.
Serikali ya waziri mkuu mpya wa Uingereza imetangaza leo kuweka ukomo wa bei ya nishati kwa muda wa miaka 2 kama sehemu ya mpango mpana wa waziri mkuu Liz Truss wa kukabiliana na makali ya gharama kubwa za nishati nchini humo. Uamuzi huo umetangazwa na Bibi Truss alipolihutubia bunge mjini London leo mchana, akisema mpango huo unalenga kuwapunguzia mzigo wafanyabiashara na umma wa nchi hiyo kutokana na ongezeko la bei ya nishati ya gesi, mafuta na umeme. Mpango wake huenda utaigharimu serikali kiasi pauni bilioni 150 na utaipunguza bei ya nishati kutoka wastani wa pauni 4,000 hadi pauni 2,500 kwa mwaka katika kila nyumba nchini Uingereza. Chini ya mpango huu, serikali ya waziri mkuu huyo anaipendelea sera za soko huria inapanga pia kuidhinisha vibali zaidi vya uchimbaji mafuta kaskazini mwa nchi hiyo kwa lengo la kuongeza uzalishaji na usambazaji wa nishati nchini Uingereza. Paris. Majaji nchini Ufaransa wameitupilia mbali kesi dhidi ya walinda amani wa Ufaransa waliotumwa wakati wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda ambao walituhumiwa kuwa na mchango katika mauaji ya kutisha yaliyotikisa ulimwengu. Kesi hiyo ilifuatia uchunguzi uliofunguliwa na waendesha mashtaka wa Ufaransa mnamo mwaka 2005 baada ya manusura wa makundi na makundi ya haki za binadamu kuwasilisha madai yanayowatuhumu wanajeshi wa Ufaransa kuruhusu kutokea kwa mauaji. Wale walionusurika mauaji ya mnamo mwezi Juni mwaka 1994 kwenye milima ya Bisesero magharibi mwa Rwanda wanawatuhumu wanajeshi wa Ufaransa kwa kuwatelekeza mikononi mwa makundi ya Wahutu waliowaua mamia ya watu ndani ya siku kadhaa. Hata hivyo, majaji wanaosimamia kesi hiyo wametoa uamuzi wa kusitisha kuendelea kwa shauri hilo, wakisema waendesha mashtaka wameshindwa kuonyesha jinsi wanajeshi wa Ufaransa walivyoshiriki au kufanikisha mauaji. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Kutoka chumba cha habari kwake Rashid Chilumba. Haya ni miongoni mwa tuliokuandalia msikilizaji katika uchambuzi wa ripoti. Malkia Elizabeth wa Uingereza awekwa chini ya uangalizi wa madaktari kutokana na wasiwasi juu ya afya yake. Kwingineko, bunge jipya la Kenya limefanya kikao chake cha kwanza baada ya viongozi wake wa baraza la seneti kuapishwa rasmi.
Mimi Amason Jeffah Kingi nikiwa nimechaguliwa kama spika wa Seneti, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwamba nitatenda haki kwa watu wote kulingana na hii katiba ya Kenya na sheria na desturi za Bunge bila uoga au upendeleo, upendo au chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kuteuliwa kwa Kingi kama spika wa baraza la seneti.